Kala amekuwa wa kwanza.
Kale na vile kale.
Uteremke chini. Teremka hivi.
Ingia na hapa. Ingia tu ya. Ingia hivyo, ingia hivyo. Put your hand. Angalia wewe pita kwa shamba.
Ya, hii ni matanga.
Pita hapo.
Teremka.
Popote mlipo, tafadhali naomba tusimame. Tusimame tunapomkaribisha mama nyumbani. Na pia naomba mbeba maombi kwanza. Namshukuru Baba katika jina la Yesu, asante kwa sababu ya rehema zako na fadhili zako. Wewe ni Mungu mwaminifu, Mungu usiyeshindwa. Wewe ni Mungu Baba yetu. Tumekualika Bwana uwe pamoja nasi. Asante kwa kutuongoza, asante kwa kutufikisha tukiwa salama.
Asante kwa safari hii, ee Bwana, kwa wote ambao wanahusika kwenye kubeba mwili huu Bwana, tunakuomba unaweka mkononi mwako. Utukufu, heshima ikurudie, maana wewe ni Mungu wetu, na ni katika jina la Yesu naomba nishukuru.
Chale.
Naweza fungua shukishwe mama. Worship team, mnapojiandaa muwe kwa ukaribu sana sana sana.
Twakuheshimu, hakuna mwingine kama wewe. Wewe Mungu Baba yangu, twakuinua. Ila umetukuka, umetukuka Yesu, hakuna Mungu mwingine kama sio wewe. Wewe Baba yangu, twakuinua. Ila umetukuka.
Ni mashishi haya. Kumbuka ni mashishi ya mama anaitwa Chumo kutoka Teso North,
Hakuna Mungu mwingine kama sio Yesu. Baba,
aliyeaga tarehe 4.
Bwana wewe ni Mungu, wewe ni Mungu. Baba, Baba, twakuheshimu Yesu, twakuinua Yesu. Sema leo umetukuka, umetukuka. Hakuna mwingine kama sio wewe peke yako, hakuna kama wewe. Maana wewe ni Mungu, wewe ni Mungu. Baba yangu ni wewe tu peke yako. Twakuinua Yesu, twakuinua Yesu. Baba, ndio maana leo tunasema twakuinua Yesu. Leo tunasema
Hapa ni Teso North.
twakuinua Yesu. Maana leo tunasema twakuinua Yesu, twakuinua Yesu, twakuinua Yesu. Sema twakuinua Yesu, twakuinua Yesu. Unadumu milele na milele. Twakuinua Yesu. Ndio maana leo tunasema Baba yetu, ndio maana leo tunasema twakuinua Yesu. Inua tu mikono yako mbele kwa mbele. Twakuinua Yesu, twakuinua Yesu. Kazi yako haina makosa. Twakuinua Yesu. Ndio maana leo tunasema sema ni wewe, ni wewe Bwana, ni wewe, ni wewe Baba. Hakuna mwingine kama sio wewe. Baraka ya mazekete. Sema ni wewe, ni Tukufu. Jina lake limeinuliwa zaidi ya majina yote. Baba, asante kwa sababu ya wakati huu. Ulimfanya mwanadamu kwa sura yako na kwa mfano yako. Na leo tuko hapa kwa sababu ya siku hii ya mwisho ya mwenda zake, na kushukuru kwa sababu ya umbali huu. Nataka kusifu jina lako kwa sababu ya yale uliyotenda. Maana najua kwamba sisi wote tunapojioji, tunapofika mahali kama hapa, tunaoji nafsi zetu na kujiuliza siku yetu itakapofika tutakuwa wapi? Baba yangu, tazama, umetia watu wako nguvu, wamesafiri safari hiyo yote mpaka wamefika hapa. Ninaomba tu neema yako na kibali chako. Sasa Baba, tunapokusifu jina lako litukuzwe, na mwisho wa mambo yote jina lako litukuzwe. Hakuna Mungu aliye kama wewe. Ubarikiwe na usifiwe maana unatenda. Katika jina la Yesu naomba. Haya, shangilia Yesu, pigia Bwana makofi na vigelegele. Pigia Yesu makofi na vigelegele. Hey! Apigia Yesu tu makofi tusikie. Sio mwanadamu. Yesu. Hey! Makofi ya yo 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 yo. Makofi kwa Yesu. Makofi kwa Yesu. Makofi kwa Yesu. Makofi kwa Yesu. Shangilia Yesu, anastahili sifa na tukufu. Haya, tingika kidogo kwa sababu uko hai. Sioni mtu akitingika. Haya. Peperusha mikono, peperusha mikono, peperusha mikono, peperusha mikono. Yesu wapi? Juu, juu. Sema Yesu wapi? Juu, juu. Sema Yesu wapi? Juu, juu. Shangilia Yesu. Hey! Yeah, ukiona ninaimba imba moyoni nimepata Yesu. Sema ukiona ninaimba imba moyoni nimepata Yesu. Sema ukiona ninaimba imba moyoni nimepata Yesu. Baba, mimi na Yesu tunapendana, mimi na Yesu ni marafiki, mimi na Yesu watu mbinguni. Acha nione watu wanasema kwao ni mbinguni, kwao ni mbinguni, kwa dunia wasiruke, kwao ni mbinguni, kama kwao ni mbinguni ruka. Ukiona ninaruka ruka, nimepata Yesu. Sema ukiona ninaruka ruka, nimepata Yesu. Baba, mimi na Yesu tunapendana, mimi na Yesu ni marafiki, mimi na Yesu tunapendana, mimi na Yesu watu mbinguni, ashangilia Yesu. Hey! Yesu aliye mwamba wangu, aliye mwamba, aliye mwamba. Yesu aliye mwamba wangu, aliye mwamba, aliye mwamba. Sema ni Yesu aliye mwamba wangu, aliye mwamba, aliye mwamba. Aliye mwamba, Baba, aliye mwamba, yeah, aliye mwamba, Baba, aliye mwamba, aliye mwamba, mwamba yangu, mwamba wa imara. Haleluya. Shangilia Yesu. Haleluya, shangilia Yesu. Mpe mwenzako high five, mwambie nimefurahi kuona hapa. Maana afurahi akashirike, siku inakuja yenye sisi wote tutasanyana hivi tena kwa sababu yake, si ndio? Hata geukia mwenzako mwambie nimefurahi tu kukuona hapa. Maana hii kifo ni fumbo yenye hakuna mtu anajua. Hatujui hata hii hema inatoka leo inaenda wapi. Si ni ukweli? Na kwa sababu ya hiyo inafaa Biblia inasema furahini siku zote, tena nasema nini? Furahini. Hakusema msifurahi kwa matanga, sio furahini.
Sema huyo pastor alisema tufurahi na tunalia. Wewe lia tu, lakini Bible inasema furahini katika Bwana. Tena akasema tena anasema furahi. Nataka kwa hii nafasi uchukue nafasi yako ukae chini. Naenda kuleta mtumishi wa Mungu mahali hapa. Atutie moyo kisha baadaye endelea. Amen. Pe high five yule mwenzako tu. Ai. Umenitia moyo. Haleluya. Umenitia moyo. Amen. Hebu nione mikono yenu juu ya hewa. Walio hai, acha nione mikono juu walio hai kama uko hai. Hii dunia iko na watu wenye wako hai na iko wenye walienda. So unaweza kuwa hapa. Bible inasema kwa mikutano kama hii kuna kuanga na watu wenye walialikwa na wenye hawajaalikwa. Wale wako na wale hawa. Anaweza uliza mwenzako huko kweli. Geukia mwenzako, mwenzako huko kweli. Yohana, mimi si mhubiri. Yohana 14 sura ya kwanza inaanza ikisema, msifadhaike mioyoni mwenu mnapomwamini Mungu, niamini na mimi pia. Maana nyumbani mwa Baba yangu mna makao mengi, kama sivyo singeliwaambia. Tazama, mimi ninaenda kwa Baba ili kuandalia makao, na nitakapoenda kwa Baba nitarudi tena kwenu, ili kwamba mahali nilipo mimi na wewe uwepo. Geukia jirani, mwambie Yesu wakati atarudi, penye atakuwa utakuwa kweli. Ina uhakika wengi wananiangalia leo, lakini hawatakuwepo, maana Yesu anakuja kuchukua watu wa aina fulani. Akasema mahali nilipo mimi na nyinyi mwepo. Jambo moja nashukuru ni kwamba leo ukatae ukubali, katika maombolezo haya ya mama, wewe uko. Wakitesa unasemaje? Niko ajio. Geukia mwenzako mwambie niko, mwambie kwa kiteso. Na unajua atakumbuka kitu moja, atakumbuka ulimwambia hivyo kama umekasirika. Sasa weka sura ya tabasamu kidogo, mwambie ajio, niko hapa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa nini uko hapa? Sababu anajua ni nani? Ni Mungu peke yake. Sababu tumekuja hapa, tumekuja kulia, kuja kujikumbusha mambo kadha wa kadha. Kila mtu ana sababu yake. Kuna wenye wamekuja kucheka, kuna wenye wamekuja kuangalia, lakini ashukurie Mungu kwa sababu mwenda zake aliandaa hii sherehe leo hapa, hii ibada ya jioni ya leo hapa, ili kwamba mimi na wewe tujue kwamba siku inakuja mahali ulipo ndio Yesu atakapokuwa, na utengeneze njia yako, maana hiyo siku Bible inasema wafu watafufuka. Waliokufa kwa maji bahari itatapika, ardhi itatoa pia wenye wako huko. Sijui sasa utajificha wapi, lakini siku inakuja hata wewe naye utalala hivi. Mwambie mwenzako unaenda siku moja. Najua mwezi sema, lakini ni ukweli. Mwambie mwenzako utaenda siku moja. Ukataa kubali utafanya nini? Kwa matanga mengine mahali mtu akasimama akasema nimekuja haya matanga kwa sababu nina ufahamu, akafanya kitu yake hivi. Nina ufahamu kwamba siku moja na mimi atanikuta. Nani yako hapa na anasema haitamkuta? Nani yako hapa na anasema yatamkuta? Hamwezi enda. Niko tayari kwa. Nimesema nani yako hapa na anasema yatamkuta siku moja hata yeye. Nimeinua mkono kwa sababu najua iko siku. Ukatae ukubali, Bible inasema kuishi ni bahati. Na kuishi ni kwa neema. Ni kwa sababu ya neema huko hapa. Hata uniangalie na macho ndogo, macho kubwa, kwa neema imefanya huko. Kuna wale wazuri kwa kuroga wengine. Wewe roga paka kwa internet, lakini ujue kwamba siku inakuja na wewe naye utaenda. Hapanacho mtu ndiye atafanya nini? Bible inasema na mwenye ukuzini azidi kuzini. Mwenye kuasi aendelee kuasi. Mwenye kupenda uchafu na utende uchafu. Lakini yeye aliyependa mazuri asiyafanye mazuri. Mimi si mhubiri, inua mikono yako juu. Nataka tushangilie Bwana kwa sababu ya mhubiri. Inua mikono yako juu. Hata kama hutaki, hata kama uko na wivu, inua tu mkono juu. Na ukiona mtu hajainua huyo ndiye ako na wivu. Inua tu mkono yako juu. Aya, shangilia Bwana kwa sababu ya mtumishi wake. Pigia Bwana makofi, pigia Bwana makofi. Pigia Bwana makofi.
Bwana Yesu asifiwe. Kama unasikia sauti hii, hebu punga mkono wako juu,
Uko sawa? Umechoka?
ambia mwenzako uko sawa.
Mimi ndio nachoka.
Mungu anakupenda na jioni hii ya leo imeandaliwa kwa sababu yako.
Stand ndio wananiletea stand.
Ndio ananiletea stand.
Haleluya. Nataka tujifunze jambo kidogo sana. Kitabu cha Samueli wa kwanza mlango wa 30 mstari wake wa 3, 4, 5, 6. Na pia nitaomba msomaji anisomee kitabu cha Zaburi 34 mlango wa 34 aya ya 18 na 19. Naitwa Mchungaji Reverend Michael Pade. Nimeokoka, Yesu ni Bwana. Amekuwa mwaminifu juu ya maisha yangu, ninampenda Yesu. Nazidi kumtukuza Bwana jioni hii ya leo, maana yeye ni mwenye uwezo na mwenye mamlaka. Haleluya. Bwana asifiwe. Ukataye ukubali, ole wako. Malaika wanaimba na kusujudu, upende usipende sauti yako.
Asante, asante sana Victor. Mungu akubariki.
Leo jioni hii ya leo nakuja mbele zako na mbele za Mwenyezi Mungu nikitangaza habari njema ambayo Bwana ameiandaa. Naye mtumishi wa Mungu Daudi akasema, nimkimbilie wapi? Maana mimi ni katika hali ya hatari. Kitabu cha Samueli wa kwanza mlango wa 30, maandiko yanasema, basi Daudi akawa ameenda katika hali ya vita. Alipoondoka katika nchi yake akaenda kupigana vizuri, lakini cha kushangaza, alipokuwa amepata ushindi, amefurahia, amejivunia kwamba Mungu yuko pamoja naye, naye adui hakulala. Amen. Msomaji nisomee, sababu sitaki kuzungumza mambo yangu. Kitabu cha Samueli wa kwanza mlango wa 30 mstari wa 3, 4, 5, 6, 7.
Biblia inasema hivi.
6 mwisho.
Asante. Basi Daudi na watu wake walipofikilia mji, tazama, ulikuwa umechomwa moto, na wake zao na watoto wao waume kwa wake wamechukuliwa mateka. Ndipo Daudi na watu waliokuwa pamoja naye wakainua sauti zao na kulia, hata walipokuwa hawana nguvu za kulia tena. Na hao wake wawili wa Daudi walikuwa wamechukuliwa mateka, Ahinoamu na Yezreeli na Abigaili aliyekuwa mkewe Nabali wa Karmeli. Naye Daudi akafadhaika sana, kwa sababu watu walikuwa wakisema kwamba apigwe kwa mawe, kwa maana nafsi za hao watu wote walizononeka, kila mtu kwa ajili ya wanawe na binti zake. Lakini Daudi akajitia nguvu katika Bwana Mungu wake.
Amen. Ambia mwenzako jitie nguvu katika Bwana. Daudi akaondoka akiwa pamoja na marafiki zake na majemedari wenzake, wakiwa tayari wanajua wako upande wa Mungu na Mungu anawatetea. Na alipoenda vitani, alipofika kwenye vita, wakapata ushindi. Nao walipopata ushindi, adui hakuchoka kunyemelea. Haleluya. Mwambie mwenzako adui hachoki kunyemelea. Hata unapokuwa hapa kuna mwenye anatarajia kukunyemelea, lakini jioni hii ya leo nakwambia Mungu akurejeshee vitu vyako. Mungu akurejeshee vile ulivyopoteza. Wale wanaokunyemelea hawatakuweza.
Jana
Wale wanaokunyemelea, wale ambao wanataraji utaanguka, hawataona ukianguka, wataona ukisonga mbele.
Ah, nitatokaje live niende huko?
Wale ambao wanakusudia
Kama wamekataa hii kitu,
Eh?
ukufe,
kama wamekataa hii kitu,
Ya,
hautakufa. Wale ambao wanatarajia kukuroga,
naongea mambo ya
ati
hawatakuroga.
kama wamekataa hii mambo ya
Mungu akasimama pamoja na Daudi.
mm,
Wote waliokuwa pamoja
wanaongea
mm.
naye wakajitenga, wakasema Daudi lazima
wanaongea mkienda
Na hatuna ubaya, tunaona watu wanatupea pole.
apigwe kwa mawe. Hata leo unaweza kuwa na watu, mama anapolala hivi, waliokuwa marafiki wako wanakugeuka.
Haina ubaya hata kidogo. Waambia wanakuja.
Hata wengine wataanza kuzungumza matope, wakisema alikuwa anajifanya, au wakisema alikuwa anajiona, alikuwa anajipendekeza. Mimi nakwambia kwa jina la Yesu, Mungu akurejeshe. Mungu akurejeshe vitu vyako. Maana Daudi akakuja akasema, Mungu wangu nifanye nini? Maana hao watu wamekuwa hali ya kunipiga mawe. Daudi akasimama akamwambia Bwana, nipe mwelekeo. Jioni hii ya leo.
Yeye huchanua kama vile ua na hukatwa, huchipua kama kivuli, wala hakawii kamwe.
Mimi nilitoka tumboni mwa mama yangu nili uchi, nami nitarudi tena huko uchi vile vile. Bwana alitoa, Bwana ametwaa, jina la Bwana na libarikiwe.
Siku hiyo tutakaa pamoja na Yesu. Siku hiyo tutakaa pamoja na Yesu. Tutaimba haleluya milele amina. Tutaimba haleluya milele amina. Siku hiyo tutakaa pamoja na Yesu. Siku hiyo tutakaa pamoja na Yesu. Tutaimba haleluya milele amina.
Lakini mimi najua ya kuwa mteteaji wangu yu hai, na ya kuwa hatimaye atasimama juu ya nchi. Na baada ya ngozi yangu kuharibiwa hivi, lakini pasipokuwa na mwili wangu nitamuona Mungu. Nami nitamuona mimi nafsi yangu, na macho yangu yatamtazama, wala si mwingine. Mtima wangu umezimia ndani yangu.
Siku hiyo dada yangu utakuwa wapi? Siku hiyo ya parapanda itakapolia. Ewe dada yangu utakuwa wapi? Siku hiyo ya parapanda itakapolia. Siku hiyo tutakaa pamoja na Yesu. Siku hiyo tutakaa pamoja na Yesu. Tutaimba haleluya milele amina. Tutaimba haleluya milele amina.
Songa mbele, songa mbele, songa mbele kidogo, inchi kama mbili, inchi moja ama mbili, sio sana, rudisha nyuma kidogo.
Siku hiyo tutakaa pamoja na Yesu. Siku hiyo pamoja na Yesu. Tutaimba haleluya milele amina.
Huku imelala sana, huku iko chini.
Nikasikia sauti kutoka mbinguni ikisema, andika, heri wafu wafao katika Bwana tangu sasa. Naam, asema Roho, wapate kupumzika taabu zao, kwa kuwa matendo yao yafuatana nao. Hivyo mtaachilia ikiteremka polepole.
Upendo wake Mwokozi Yesu.
Bwana ndiye mchungaji wangu, sitapungukiwa na kitu. Katika malisho ya majani mabichi hunilaza, kando ya maji ya utulivu huniongoza. Unaihuisha nafsi yangu na kuniongoza katika njia za haki kwa ajili ya jina lake. Naam, nijapopita kati ya bonde la uvuli wa mauti, sitaogopa mabaya, kwa maana wewe upo pamoja nami. Gongo lako na fimbo yako vyanifariji. Waandaa meza mbele yangu machoni pa watesi wangu. Umenipaka mafuta kichwani pangu na kikombe changu kinafurika. Hakika wema na fadhili zitanifuata siku zote za maisha yangu, nami nitakaa nyumbani mwa Bwana milele.
Upendo wake Mwokozi Yesu katufilia msalabani, mateso mengi kavumilia kwa ajili ya dhambi zetu. Upendo wake Mwokozi Yesu katufilia msalabani, mateso mengi kavumilia kwa ajili ya dhambi zetu. Yesu akasema, mkikaa ndani yangu, ndani yangu, na mimi ndani yenu, ombeni, ombeni mtakalo, na mtakalo, na nyinyi mtapewa. Yesu akasema, mkikaa ndani yangu, ndani yangu, na mimi ndani yenu, ombeni, ombeni mtakalo, na mtakalo, na nyinyi mtapewa. Mahubiri umesikia na neno lake umeshapata, kuamini wewe utaki, ndugu yangu, ndugu yangu umepotea. Mahubiri umesikia na neno lake umeshapata, kuamini wewe utaki, ndugu yangu, ndugu yangu umepotea.
Okay, tuwapatie nafasi ya kuondoa hii lowering gear.
Yesu akasema, mkikaa ndani yangu, ndani yangu, na mimi ndani yenu, ombeni, ombeni mtakalo,
Kenya ikienda hivi chini chini, miguu inaning'inia tu.